Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Watukufu wa Nadua Online TV, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala tunakwenda kufundishana ama kupeana elimu juu ya jinsi ya kumrudisha aliyekutoroka kwa kutumia dawa. Njia nyingi ambazo nimezifundisha katika Nadua Online TV za kurudisha mtu, nimefundisha kwa kutumia madua, kwa kutumia matarasimati mbalimbali, lakini sasa leo turudi kwenye asili yetu, twende tukajifundishe ama niwafahamishe dawa kwa kutumia miti shamba tu. Sawa sawa. Dawa zenyewe hizi unatakiwa tuhuwe na vitu vichache tu. Vitu vyenyewe ni sita tu. Sawa sawa. Uwe na mwita, uwe na mvuto, uwe na unga wa kibiriti upele, uwe na chumvi ya mawe, uwe na yai zima. Tunapozungumzia yai zima, lile ambalo unaweza ukalipika na likaliwa, na lisiwe ambalo limeshalaliwa sina kuku sina nini. Hapana, chukua yai ambalo lilikuwa bado dogo, pamoja na unga wa mlipu. Sasa dawa hizi utazitumiaje? Sawa sawa. Dawa hizi utazitumiaje? Utazitumia kwa namna moja. Kwanza unatakiwa uchanganye dawa zako zote. Yaani hapo huo mwita, sijui huo mvuto, kibiriti upele, chumvi ya mawe pamoja na mlipu. Sawa sawa, pamoja na hiyo yai. Kama unaweza kuzitengeneza hizi dawa kasoro hizi mbili. Kwa mfano hivi, kama unajua huo mti wa mlipu ni vizuri uende mwenyewe kwenye mti wa mlipu, ukaende pale unachukua udi wako, unaweka, unaomba, unachukua, unatengeneza mwenyewe, unapata sembe wako mzuri au unga wako mzuri. Kama unajua mti mwenyewe wa mwita basi unaenda, lakini huwezi kuijua miti ambayo mvuto sijui mti gani au vipi, unaweza tu kutengeneza. Lakini dawa zote zinapendeza kabla hujaenda kuzifanyia kazi. Yani dawa zenyewe unaweza ukaziweka kwenye sahani au kwenye chombo ukaanza kuzinuizia kwamba nyinyi wafalume wa bara na visiwani, mimi sijui kwamba hii dawa ina mfalume gani au inasimamiwa na mzimu gani au na jini gani. Wewe Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini nyinyi wafalume mnajuana. Wewe huyu wa bara, nataka hii dawa iende ikanisaidie kama vile nimeenda kuichuma mimi mwenyewe kwenye mti wake. Basi ukisharudi changanya dawa zako hizi zote. Ukishamaliza pale, nenda katika nani, uchukua mkaa kidogo, sawa sawa. Chukua tu mkaa kidogo, iliweke lile yai juu pale, lakini kwa moto mdogo mdogo sana, sawa sawa. Kwenye moto mdogo sana unaweka pale sasa ule nani lile yai kwanza, alafu ile dawa yako wakati unachoma inatakiwa iangukie kwanza pale kwenye yai, sawa sawa, huku unatiania kwamba wewe fulani fulani kokote ulipo, nachoma sasa hivi moyo wako, nachoma na akili yako, nachoma sijui nini, na kuamsha urudi hapa ulipo, usiweze kujizuia, mwakili yako, mawazo yako yote yawe kwangu mimi. Nataka unifikirie, nataka uniwaze, nataka unipende. Kama tumegombana kwanza sasa hivi, basi ugomvi.